Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kama kuna mwenye swali aulize swali lake. Na sawa na jinsi ambavyo Nabothi alivyofanyiwa. Nabothi alikuwa na shamba, akimiliki shamba, lakini kuna mfalme akaingia kinyume, akapora shamba. Lakini maono haya yanamhusu waziri. Mungu akanionyesha mtu mwenye cheo cha uwaziri, cheo cha uwaziri, kama jinsi Mungu ambavyo alivyokuwa amemuinua mtumishi wake kule Misri. Cheo cha waziri, yule mtu kwamba walianza pamoja safari, watembea pamoja kabla hajawa waziri. Huyu bwana ndio msaada wake kwa mambo na hatua mbalimbali. Ikafikia hatua ya mwisho wakafanikiwa pamoja. Wakafanikiwa pamoja, huyu sasa, huyu mwingine ambaye ndiye ambaye yeye alikuwa ndio kiongozi, ni mwanasiasa. Walipofanikiwa na Mheshimiwa Rais akamteua, akampandisha, huyu bwana akamsahau huyu. Alichofanya ni kukomba na zile sheha alizonazo nani? Yule mtu. Kwa baadaye nikawa kwenye maono kama msafara wanaandamana sasa. Yeye haji, kama anapiga simu anaagiza. Umeelewa? Anaagiza, anaagiza. Wanaagiza viongozi wa chini yake. Yule waziri akachukua msafara wakaenda kumvamia yule kijana. Kwa mjibu wa maono niliyoyaona, yule kijana msafara umeenda mpaka mtaani kwake, akadharaulika, akaibishwa, akafedheheshwa na baadaye akaingizwa lock up. Haya ndio maono nayoona, na Mungu wangu ni mwaminifu. Mwisho wa siku sasa ile familia inalia ya ule mtoto, yule mtoto analia, machozi yao yamefika mbele za Mungu, kama jinsi wana Israeli ambavyo walilia Misri kwa mateso wa Misri, lakini leo Mungu yuko hai. Nyumba kumi mpaka baadhi ya mawaziri na viongozi wa serikali watembee kwenye maono alionayo kiongozi Boso, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais ana maono ya kuwasaidia na kuwakomboa Tanzania, kuwasaidia maskini walioonewa. Hayo ndio maono ya rais. Kwa mimi wito wangu, viongozi wa serikali wanaomsaidia rais watembee kwenye maono ya nani? Ya rais, ili waweze kutenda haki, watendea haki maskini na matajiri, wasiwe na upendeleo wala wasitumie nafasi zao walizonazo, iwe ni waziri, ukuu wa wilaya, ukuu wa mkoa, ukurugenzi, katibu tarafa, iwe ni mbunge, iwe ni diwani, ni mtendaji, asimame kwenye haki ili awasaidie Watanzania wote.
Samahani bwana, mimi najua kwamba wewe umekuwa ni mchungaji wa muda mrefu na umekuwa unatoa utabiri na umekuwa una mfululizo fulani wa mambo. Juzi kati uliweza kumwekea dhamana Ambaruti.
Hilo
Masuala hayo yanaendaje?
alipo. Hilo alihusiana na hii swala. Nazungumzia maono ya Mungu alionipa kwa ajili ya serikali, wa Tanzania na watu wengine, si kwa ajili ya Mbaruti. Tafadhali. Wanapaswa kuheshimu, wawaheshimu viongozi wa dini, wasifanyie watu wao binafsi, sababu viongozi wengi wa serikali wanajua mtu mwenye jina kubwa ndio mtumishi wa Mungu, kumbe chini kuna viongozi wadogo ambao Mungu anatutumia. Tuna nguvu za Mungu, na Mungu anasema viongozi wa serikali na wanasiasa wote waheshimu viongozi wote. Kwa mfano, niliwahi kumwambia Mheshimiwa Mbowe unabii kabla Tundu Lissu atapigwa risasi, nilimpa unabii Mbowe mwenyewe, nikamwonyesha yote yanayotokea yote, lakini alipuuzia. Yaliyopuuzia akatokea ndo haya, na nina ushahidi mpaka leo nao, mpaka leo na ushahidi wa maono yale ambao nilimwambia Mheshimiwa Mbowe, lakini Mbowe labda aliniangalia jinsi nilivyo, mwili wangu, muonekano wangu, akanitupilia mbali. Lakini nilimwambia ukweli, Mungu amenituma 1 2 3.
Alivyokaidi kutonisikiliza ndio aliyotokea hayo. Nina ushahidi ambao nilimwambia Mbowe. Umeelewa? Na ambaye alijibu na vyovyote. Mpaka nao. Sababu ndio mhimili wangu. Mimi nikiwa na maono yote ya unabii, naandika barua kwa mhusika, naandika barua kwa mhusika. Kama ni kiongozi wa serikali, nakala napeleka kwa mambo ya ndani. Kama nje ya nchi, napeleka kwa katibu mkuu za mambo ya nje. Ndio ndivyo vilivyo.
Maono yako kwa rais ni yapi?
Maono yangu kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba ni rais ambaye, na ndio maana mama hapa tumemwombea Mungu amponye ili ashuhudie utawala wa vipindi vyote viwili. Kwa maana ni hayo tu, atafanya vizuri na ataendelea kusimama na wala hataweza mtu yeyote kuharibu utawala wake. Umeimarika sana.
Labda samahani, huu utabiri uliotoa unadhani hauwezi kuibua taharuki katika nafasi za mawaziri hao?
Sasa swala taharuki ni wao wenyewe, sio mimi. Wao taharuki ni wao, ila mimi nimetimiza wajibu wangu wa kutoa maono ya unabii. Umeelewa? Mimi nimetimiza wajibu wangu wa kutoa maono ya unabii kwa nani? Kwa wahusika, kama jinsi Mungu alivyonionyesha. Kwa taharuki ni kwamba ameelewa. Waelewe sielewe. Na wasije wakadanganywa na nabii yeyote Tanzania hapa kwamba anachosema ni sababu kuna mtindo mmoja kwa unabii. Kuna manabii waongo hapa Tanzania. Nao wanawafuata manabii. Ah, huyo mchungaji tapeli huyo. Wote pale ni muuni yule mazuri. Yaani wanaenda kuwafanyaje? Kuwaragai. Mkipuuzia unabii unaotoa mimi, mimi sina hatia kwenu. Ila mkitekeleza kama alivyotekeleza mheshimiwa mwingine, hakika Mungu atawainua.
Labda ni kabla ya nini anaweza kuwa ameshindwa.
Akifanya toba, Mungu atamrehemu. Asipofanya toba, kwanza aibu itamfuata. Kabla ya kufa kuna aibu itakuja, ambao jambo hili litakuwa wazi kwa Watanzania wote. Hiyo ni aibu. Jambo hili litakuwa wazi kwa Watanzania wote na kwa jamii yote. Asipotubu, baada ya aibu ile, aibu ishatokea pale, nafuatwa ni kifo. Maana Mungu sio Mungu wa wanyama, ni Mungu wa wanadamu wote wenye mwili.
Na je, huyo waziri anajijua?
Na
Huyo waziri anajijua kama ni
Mungu akitoa unabii lazima aliyetenda matatizo anajijua. Kwa jinsi unabii ulivyoelezea, huu ni amina, hakika ni kweli. Kwa lazima afanyaje? Aelewe hiki. Na anajua haya yote.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.